Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Kabla ya kutizama video hii, ningependa kutoa rai kwamba naheshimu sana dini ya Kikristo, naheshimu sana waumini wa dini ya Kikristo, na sisi wote ni mashahidi kwamba kuna jamii ni watu wenye mchango mkubwa na watu wenye imani ambayo inafundisha mambo mema na kukataza maovu. Lakini kuna baadhi ya wachache hawa ambao kwa namna moja ama nyingine wanachafua taswira ya dini ya Kikristo. Tabia za watu binafsi zinaenda kuchafua dini. Hivyo ukitizama na kusikiliza huyu mchungaji, utagundua kwa namna moja ama nyingine anachafua kabisa dini ya Kikristo. Yani tabia zake binafsi zinafanya mpaka dini inapata sifa mbaya. Hebu mtizame alafu tutarudi tena.
Wewe unakaa na Biblia nadhani itakutakasa? Biblia itakutia uchizi tu wa kawaida, uende wazimu wa kawaida tu. Wewe unasoma waraka wa Warumi, wewe ni Mrumi wewe? Waraka kwenda kwa Wakolosai, kwa ulishawahi kwenda hata Kolosai wenyewe? Inakuhusu nini? Zinakuhusu nini nyaraka hizo? Ha? Baba yako na mama yako walisoma Biblia kwanza, wewe ndio ukatungiwa mimba? Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanakaa kwenye Biblia. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndio yale ambayo yamenifanya mimi naishi. Na niwe vile ambavyo Mungu ametaka niwe. Nikitokelezea kushoto ni maisha, nikitokelezea kulia ndio yenyewe. Wewe unaona shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho? Unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga, kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu. Mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga. Ona kama mtu unaogopa ogopa, watu watanionaje? Watu wanataka wakuonaje? Tangu wamekuona hiyo miaka yote wanakuonaga hivyo, wamekusaidia nini? Tokelezea kwa namna nyingine wakuone na wakusome, maana hawakusomagi. Wewe unakaa tu unaogopa wanadamu tu, na wewe hiyo kwa kweli macho ya wanadamu watasemaje? Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, namwambia, mbona wewe unakunywa kwa kujificha rafiki yangu? Wewe unajua bwana, wachungaji wasije wakaona. Sasa wamekukataza kuwa ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo unapokunywa ukiwa umejificha inakuwa nini? Imani yangu imekomaa kidogo lakini. Kwa hiyo Mungu anaona imani imekomaa kwako, ila kwa hawa haijakomaa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba niwe nakunywa tu? Wewe unakunywa tu. Wewe unakunywa, nakwambia sana tu. Mimi nakunywaga. Yaani mimi nikikuona wewe mchungaji kabisa unakunywa, umekuja kwenye baa alafu nakunywa, mimi nakimbia. Kwa nini unakimbia? Dunia itakuwa imeshaisha. Tu unywe wewe dunia haiishi. Nikinywa mimi dunia inaisha. Hizi biashara za kuwa unafanya mambo fulani unayopenda ndani ya moyo wako kwa kujificha ni utumwa. Na Kristo amekuja kutuandika huru. Wewe ni mwana katika nyanja zote, ishi unavyoona. Kwa sababu ukiishi ukawakosea watu fulani kwa namna fulani, wakakerwa na wewe, wakakukamata, wakakupeleka Segerea gerezani, kwani hapo sasa wamekunyima nini? Si bado unaishi tu. Wamekunyima.
Aha, bwana huyo ndiye anajiita mchungaji. Mi kwa maoni yangu binafsi sidhani kama huyo ni mchungaji, kwa sababu Ukristo haufundishi vitu kama hivi. Hebu niandikia maoni yako hapo chini. Je, unahisi huyu labda nini, huenda akawa ni mwanaume mwenzetu bado, ama huenda tayari akawashajiingiza kwenye yale mapenzi ya jinsia moja? Hebu niandikia maoni yako hapo chini, maana mimi nikimsikiliza naona kabisa hayuko sawa, na sioni kabisa kwamba ana hadhi ya kusimama hapo mbele. Hebu niandikia maoni yako chini, unaona maoni gani kuhusiana na hiyo video ya huyo mchungaji na maneno anayoongea hapo, maneno ambayo kimsingi sidhani kama yana usahihi wowote. Niandikia maoni yako hapo chini. Lakini pia kama kwenye mgeni kwenye hii hapa channel ya ZARO Media, basi usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako na subscribe, katika alama kengele utaibonyeza pia. Bwana, karibuni sana kwa mara nyingine tena. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.